Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, ma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mashaka tuko hadhi kwa wakati mwingine tena. Tunasema bwana, leo tuko katika ardhi ya Jangalo na nikiwa na rafiki yangu hapa Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, lakini pamoja na wenyeji wangu ambao tuko nao hapa. Hii ndio Jangalo ambao unaiona Bennett hapa, maana hii ndio Jangalo, na tunaweza kupata mambo mawili matatu, na hasa nikiwa na jamaa zangu waliosoma Masange pale chuo cha Ali Badawi, nao hapa ni raha kweli kweli, na tunaendelea kwenye mahafali ambayo yatakayofanyika tarehe 7 na 8 mwezi wa 8 2026. Niko na Sheikh Adam hapa, walau kwanza kwa mara ya kwanza kabisa Babu Salamu hapa inataka ipate baraka zako, walau tusie walau mawili matatu, na hasa kuhusiana na masala ya dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi wa maulahu wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia ziada za rehema kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyoarifishwa kwamba sisi ni miongoni mwa wanafunzi wa Madrasatu Ali Badawi tuliolelewa na Sheikh Ramadhani Sungu, tukawa tumefundishwa mambo mengi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Moja katika hayo ni kule kuunganishwa nyoyo mwa watu ambao walikuwa kitu kimoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwenendo huu unatakiwa uendelezwe kwa kila kona ya dunia, sio Tanzania peke yake wala sio vijijini peke yake. Watu washikamane na yale ambayo kwamba anatufundisha mwalimu wetu Sheikh Ramadhani Sungu, Allah amrahamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri kule alipo inshallah.
Amen. Naam, nikiwa hapa na Sheikh Musa. Bwana Sheikh Musa, kwa wakati mwingine ikiwa mara kwanza kabisa unaweza kutabaruku hapa nikiwa na rafiki yangu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Lipi la kusema?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tumefurahi sana Sheikh Rama kutembelea na Sheikh Muhammad Ndoro kwa mara ya kwanza kabisa. Sheikh Muhammad Ndoro kufika ardhi ya Jangalo. Karibuni, karibuni sana na kufika kwenu.
Mashallah.
Basi kuna maneno yanasema, unaziona anasema sharaftumuna, kwamba mmetufanya sisi tukatukuka, kwa sababu kuna maneno yanasema kwamba idha sakhara ilahu unasa lisaidi fa innahum suadau, pindi Mwenyezi Mungu anapoamua kuwapelekea watu watukufu maswadau, basi na wenyewe wanashika wanachukua harufu za wale maswadau na wenyewe wanakuwa na matukufu, kwa sababu na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kufikiwa na wageni hao watukufu, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tu na sisi na katika swadau inshallah.
Marhaba. Amin. Amin.
Nafikiri Sheikh Rama unafanya kazi kubwa.
Marhaba.
Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, akuondolee yanayokusibu katika matatizo.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu awape, akutengenezea watu wa kukukimbilia. Mwenyezi Mungu akuepushe na watu wa kukukimbia, bali au kutengenezea watu wa kukukimbilia kwa ajili ya mazuri haya unayofanya.
Allah. Allahu akbar. Marhaba, marhaba.
Ni kwamba na mimi pia nimefurahi kwa ujio wenu. Sisi nafikiri tumesoma kwa Sheikh almarhum Sheikh Ramadhani Ibn Musa Sungu. Amefanya jambo kubwa ndani ya wilaya ya Kondoa, pia ndani ya mkoa wa Dodoma, pia na Tanzania na dunia nzima pia. Na hivi ndio silsila aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alisema kwamba alulamau warathatul anbiya. Sasa Sheikh Sungu ni moja katika ya alulamau ambao ni warathatul anbiya, tena almukhlisina, wenye ikhlasu katika kazi zao. Tunamwombea Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuunganisha sisi sote, amewaunganisha Waislamu na wasio kwa Waislamu. Alikuwa anakisema kwamba anaongea na binadamu wote, anaongea na madhehebu yote, anaongea na vyama vyote, anaongea hajali huyu ni chama gani, hajali, bali alikuwa anaongea hata asiye Muislamu atayefurahia. Alikuwa anayezungumza hata kama ni mpagani asiyekuwa na dini atayefurahia. Kwa hiyo ni uwezo mkubwa aliopewa shekhe wetu kwa elimu yake na kipaji chake ambacho Mwenyezi Mungu alimpa ni cha ajabu. Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu baraka zake na nafahati zake na zile karamati zake ziendelee kuwa zaidi baada ya kifo chake. Kwa hiyo tunamuombea Mwenyezi Mungu. Nafikiri haya inshallah Sheikh Ndoro atamalizia.
Bwana, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, nimesema tuko Jangalo na hii miamba hii inaunguruma, maanake ndio nembo ya Jangalo hii. Sheikh Ndoro, kwa mara ya kwanza tukiwa hapa na ukiwa na rafiki zetu hapa, kwa kweli kwanza mmependeza sana, na vitu vinavyotoka katika vinywa vyenu ni kuhakikisha kwamba mnaunga watu, na sisi tumekuja Jangalo kwa sababu hiyo hiyo moja tu, ni kuunganisha watu. Sheikh Ndoro, kwa dakika chache unaambia nini wana Jangalo na wapenzi wa Babu Salaam wanaokutazama?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Kwa mara ya kwanza Mwenyezi Mungu amenijalia na kunipa taufiki ya kukanyaga ardhi hii ya Jangalo na kuja kuniunganisha na ndugu zangu, marafiki zangu hawa ambao tumelelewa na almarhum Sheikh Ramadhani Musa Sungu, Allah mrahamu. Mimi leo na furaha sana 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 kabisa. Huu undugu huu ni kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye sisi sote tulimkimbilia, tulitekeleza lile agizo la Allah tabaraka wa taala ambalo tumefundishwa kupitia Nabii Musa. Musa alipopata taarifa, huyu ni Musa, lakini Musa anayemzungumza sio Musa wa Jangalo, ni Musa bin Imrana bin Yashira ibn Mahith ibn Lawi ibn Yaqub ibn Ibrahim ibn Ishaqa, Nabiyullah. Huyu ndo anayemzungumza. Alipopata taarifa kwamba kuna ambaye ana elimu kuliko yeye, Musa alifanya safari ya kumtafuta huyo bwana, na alipofika yeye alimwambia, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, bana nikufate ili unifundishe mimi katika yale uliyofundishwa na Mola wako, rushdan, unifundishe uongofu. Hal attabi'uka ala an tuallimani rushda mimma ulimta. Nadhani tukiivuta ile ya mafuulu ndio masala ambayo tumefundisha na Sheikh Ramadhani. Hal attabi'uka ala an tuallimani rushda mimma ulimta, nadhani mafuulu ya pili ile, au sio Sheikh Musa? Tayeb. Kwa hiyo sisi tulitoka maeneo mbalimbali. Mimi nilitoka Masawi na jamaa zangu hawa walitoka Jangalo. Tukamfata mtu mmoja anaitwa Sheikh Ramadhan Sungu, lakini tulichokuwa tumefata kwake ni uongofu. Mwenyezi Mungu atupe uongofu kupitia, na alhamdulillah tunaendelea kutumikia kazi ya dini, lakini zaidi na zaidi tumuombe Mwenyezi Mungu atupe vitu viwili. Atupe rehema yake, kisha atupe na huo uongofu. Wale vijana wa Ashabul Kahfi walipoingia pale pangoni waliomba vitu viwili tu. Kwanza waliomba rehema, Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina. Waliomba, hawakuomba mali, hawakuomba dunia, hawakuomba ulinzi, hawakuomba usalama wote, wakaomba vitu hivi. Kwanza Mwenyezi Mungu tupe kutoka kwako wewe rehema, kisha wahayyi lana min amrina, tuandalie katika jambo letu hili rashada, uongofu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe rehema na tuandalie uongofu sisi popote tuliko, na jamaa zangu wa Jangalo na wote wanaotusikiliza mahala popote waliko duniani kupitia Babu Salaam Online TV. Mwenyezi Mungu atupe rahma na atupe rashada, atupe uongofu. Shukran, mimi nimefurahi sana, siwezi kusema mengi kwa siku ya leo kwa sababu furaha yangu ni kubwa sana kukutana na jamaa zangu hawa.
Niweze kufikia tamati, kama tulivyosikia mambo ni mazuri, na hii ni Jangalo, na nikiwa na rafiki zangu hapa kwa kweli kwanza Sheikh Ndoro tumepata ama tumesema tumeupiga mwingi, na hasa kuja kupata baraka na neema na furaha na vitu ambavyo vilivyokuwa vimechukuliwa kwa Sheikh Ramadhani Sungu. Tumesikia hapa moja katika maneno aliyozungumza Sheikh Adam ambaye ni moja katika viongozi wa msikiti mkuu wa Jangalo, lakini ikiwa na mwamba ya maana huyu ni mkongwe wa hapa ambaye amesomesha watu wengi. Baada ya kutoka kwa Sheikh Ramadhani Sungu alikuja hapa akasomesha watu wengi lakini wakiwa na jamaa zangu hapa katika mishawara na kuhakikisha kwamba mahafali ya Masange yanafaana kwa kupitia upande huu wa Jangalo. Hawa ndio kamati kuu ya kuhamasisha watu kwenda katika ziara za Mamburui, Lamu, Masange. Bwana, inaweza kufikia tamati sasa. Ulikuwa na ndugu yako Ustadh Ramadhani bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.